Tunaangazia siku ya kuweka akiba ambayo huadhimishwa ulimwenguni kila Oktoba 31 kama siku ya leo kila mwaka.
Siku hii inalenga kuhamasisha watu juu ya umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya maendeleo yao ya kifedha na kuimarisha ustawi wa jamii. Imani Henrik ameangazia juu ya utaratibu wa uwekaji akiba na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku ya kuweka akiba huadhimishwa ulimwenguni Oktoba 31 kila mwaka, ikilenga kuhamasisha watu juu ya umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya maendeleo yao ya kifedha na kuimarisha ustawi wa jamii. Siku hii benki, taasisi za kifedha na wadau wa maendeleo huungana kutoa elimu na hamasa ya kuweka akiba na kuwekeza kwa njia salama. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, ni asilimia 15 tu ya watu wazima barani Afrika wana akaunti za benki, huku utafiti wa Finscope Tanzania wa mwaka 2023 kuhusu ujumuishi wa kifedha unaonyesha kuwa asilimia 47 ya watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 16 na kuendelea huweka akiba ya fedha kwa njia mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo benki. Licha ya Watanzania kuweka akiba, bado wanakabiliwa na changamoto ya kukosa elimu ya matumizi ya fedha na kipato cha uhakika kinachowawezesha kuweka akiba mara kwa mara.
Katika mazungumzo yangu na baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam, wengi wanasema kwamba wanatambua umuhimu wa kuweka akiba, lakini baadhi yao wanasema wanashindwa kuweka akiba kutokana na gharama kubwa za maisha.
Akiba ni sehemu ya kujiwekea ili iweze kukusaidia ni wewe mwenyewe. Ni mifumo tu ambayo ukiandaliwa mizuri, hii inaondoa changamoto mbalimbali.
Kiukweli, kulingana na biashara yangu, akiba mimi nilionayo inanitosha kwangu kama mimi, kwa sababu sina familia. Kwa maana naweza nikasema mimi akiba ninayo ya kujitosheleza kwangu, yani binafsi kwangu.
Pale unapokuwa umepata changamoto, aidha kuna kitu nataka kukifanya, ile akiba ndio itakuja kukwamua ili kuweza kutimiza kile unachotaka kukifanya.
Na umuhimu wake, kwa mfano baadaye unaweza kuwa kwenye depression. Sasa kutokana na ile akiba ulioweka, unaweza ukaitumia akiba ukaweza kusolve hiyo problem ulionayo.
Kuweka akiba husaidia kukabiliana na dharura kama magonjwa au kupoteza kazi, na pia inaweka msingi wa kujenga maisha bora ya baadaye kwa uwekezaji katika elimu, biashara na hata ununuzi wa mali kama nyumba na ardhi. Wataalamu wa fedha wanashauri kuwa ni vyema kuweka akiba kwa kutumia njia rasmi kama benki na taasisi za kifedha ili kupata usalama na faida zaidi. Siku ya kuweka akiba ni fursa ya kuhamasisha Watanzania kuchukua hatua ndogo ndogo lakini zenye matokeo makubwa kwa maisha yao ya kifedha. Ikiwa kila mmoja ataanza kwa kuweka akiba kidogo, basi anaweza kujijengea maisha bora ya baadaye na kuepuka changamoto za kifedha za ghafla. Imani Henrik, Kasri la Kikeke, Crown Media. Hapa studioni tuko na Walter Nguma, mtaalamu wa masuala ya uchumi, tukiangazia umuhimu wa uwekaji akiba katika maisha ya kila siku. Tuliuliza hilo swali kwenye mitandao ya kijamii kama watu wanaweka akiba, na kwa wale ambao wanaweka akiba watuambie uzoefu wao. Temidayo utatusomea maoni baadaye. Walter, karibu sana.
Asante sana Amini.
Watu wengi kwanza wanaweka akiba lakini wanaweka kwenye vibubu. Ni njia salama?
Hapana. Kiukweli ni kwamba unajua kibubu unavyoweka kwenye kibubu maana yake ni rahisi sana kukivunja muda wowote. Mambo yakipanda kichwani huko dakika mbili unasema kwamba kuna kitu kiko sehemu, na ukakivunja na ukatumia ile fedha hata katika mambo ambayo hayakuhitaji kuingilia kwenye akiba yako. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unafuata zile taratibu nzuri za kuweka akiba, kwa maana ya kwamba zile taasisi ambazo ziko registered au zinatambulika kisheria au ni mahususi katika kuweza kufanya mambo kama hayo. Tunazungumzia masuala kama mabenki ambayo ndiko ambako kunaonekana ni sehemu salama na sahihi ya kuweza kuweka akiba. Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kuweka akiba yako. Lakini ziko njia nyingine ambazo watu wanaweza wakazitumia katika namna ya kuweka akiba, lakini bado unaendelea kunufaika na ile akiba ambayo umeiweka. Tunasikia masuala kama bonds mbalimbali za serikali, ni namna pia ya kuweka akiba, lakini ni akiba ambayo inaendelea kuzalisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho swala ni kwamba ni kama hivyo kwamba Watanzania wengi unakuta masuala haya kama haya hati fungani na nini wanakuwa hawayaelewi au wanakuwa hawajapata kufahamishwa Kwa kina juu ya namna ambavyo zinafanya kazi, lakini ni njia nzuri pia ya kuweza kuweka akiba. Hakuna kitu kizuri kama unaweka shilingi 500 kesho ukakuta kuna shilingi 750. Ni faida kubwa na ni hatua kubwa, na inamhamasisha mtu zaidi kuendelea kujijengea ule utaratibu wa kuendelea kujiwekea akiba kuliko ile kwamba unaweka akiba labda kwenye taasisi fulani unakuta kuna makato, kuna nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini akiba inapowekwa kwenye sehemu ambayo inaendelea kukuzalishia zaidi, maana yake ni kwamba ni sehemu sahihi na salama zaidi kwa fedha zako.
Hapo hapo kwenye kuweka hela, mtaani ukiuliza wananchi wanakuambia nikiweka hela benki kuna makato ya kila mwezi. Na hizo mambo za bondi tumelizwa sana. Unahisi ni nini kifanyike ili watu waweze kuamini hiyo mifumo?
Ukiona hivyo maana yake ni kwamba elimu bado haijafika mahali pake, kwa maana ya kwamba unajua kwa mfano masuala haya ya bonds unakuta kwamba asilimia kubwa yanabebwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na kule kuna kitengo cha elimu. Kwa hiyo bado wana kazi kubwa ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata elimu toshelezi kwenye masuala haya ya hati fungani ili wasiweze kuwa na mashaka kwenye mambo haya. Unajua kuna namna ambavyo watu wanadhani walikuwa wanaweka sehemu salama fedha zao. Unajua kuna mavikundi ya upatu yalianza hapa, watu wakapeleka fedha zao wakajua labda pengine ndio namna ya kuweza kuweka akiba kwa maisha yao ya baadaye. Lakini ni ukweli ni kwamba ni vikundi ambavyo vilikuwa na udanganyifu mwingi ambavyo vilipelekea watu wengi kupoteza fedha zao kiasi kwamba sasa wamekata tamaa.
DJ Chiki.
Unapowapelekea masuala yanayohusiana na hayo wanaona kama vile ni hatua nyingine ya kwenda kujikwaa. Lakini kama wakipewa elimu na taasisi sahihi na watu sahihi, maana yake ni kwamba wanaweza kufunguka tena akili na kuweza kujiwekea akiba katika maeneo ambayo ni salama zaidi.
Walter, hivyo vikundi ambavyo nimevizungumzia sasa hivi vimekuwa vikoba. Kwa hiyo ambao kwa sababu kuna video moja nilikuwa naitazama siku moja, mtu mmoja alikuwa anafundisha elimu ya fedha, akasema kwamba ukihifadhi pesa yako sehemu, alafu ile pesa ikawa haijiongezi kama ambavyo unasema labda kwenye bondi na kwingineko, ile kama ulisave leo 10,000, ile 10,000 ukawa una save una save, labda sasa umesave kila mwezi 10,000, mwisho wa mwaka ukitegemea uwe na 100,000 labda na 20,000, inakuwa 120,000 ya muda ule, na pengine thamani yake ikawa imeshuka kwa sababu 10,000 ya mwaka jana ni tofauti na 10,000 ya mwaka huu.
Watu na vikoba mpaka 10.
Kwa hivyo unavyozungumza hivyo, hata vikoba navyo si njia nzuri ya kusave.
Vikoba unajua ni kuna lazima utafute tafsiri ya hivi vikoba na SACCOS mbalimbali, kwamba hivi ni vikundi ambavyo vipo kwa ajili ya kuchangishana fedha kwa ajili ya kukopeshana. Na ukumbuke katika kukopeshana maana yake ni kwamba wamewekeana viwango vya riba, interest rate. Kwa hiyo hatuviweki sana kwa 100% kwamba ni vikundi vya kujiwekea akiba. Japokuwa kuna ile namna kwamba wanafika kipindi unasikia tunavunja vikoba vyetu na vitu vingine kama hivyo. Lakini unapotokea kwamba mnaendeshana katika namna ya kukopeshana, maana yake ni kwamba inaweza ikatokea kwamba pengine ikatokea kwamba wanakikundi wakashindwa kufanya marejesho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile tafsiri ya hivi vikundi haikupeleki moja kwa moja kukuaminisha kwamba hivi ni vikundi vya kujiwekea akiba. Kwa hiyo mtu kusema kwamba nimepeleka pesa kwenye vikoba au kwenye SACCOS na akajaminisha kwamba nimeweka akiba, hayuko salama sana. Kwa sababu haiko defined hivyo, haijielezi hivyo.
Ni kweli.
Na wala hata namna ambavyo Benki Kuu wanaelewa na namna ambavyo wanaviandikisha vikundi hivi, hawaviandikishi kama ni sehemu ya kujiwekea akiba, ya kutunza fedha.
Ya kutunza.
Ni kwamba ni nyinyi kwa taratibu zenu ambazo mmeziweka za namna ambavyo mnaweza mkachangishana na mwisho wa siku mkakopeshana.
Ile michezo ya kutoka kila baada ya wiki moja.
Kausha damu.
Sio kausha damu ni mkopo.
Kausha damu.
Kuna ule mchezo ambao labda sisi hapa watano tukakubaliana kwamba tutacheza mchezo labda wa milioni 1 kila mwezi au kila baada ya wiki 2 mtu mmoja anapokea. Kwa hiyo ni kama vile tunachangiana ili lile lengo lako lifike kwa haraka. Kwa hiyo inaanza zamu yako, zamu ya yule, Tunazungusha.
Hiyo bado haiwezi kuwa ni akiba.
Lakini sasa Walter, mifumo yetu ya kibenki ambayo unatuambia twende tukatunze pesa zetu, ni kama mi binafsi naona kama hazina manufaa. Nitaweka milioni 5 yangu kwa mwaka, alafu nitakuta faida labda 3% au 5%. Kwa hiyo mliniwekea hela yangu mule, mwisho wa mwaka labda nakuta imeongezeka labda 500,000. Si ni bora hiyo pesa nikaweke kwenye labda vikoba, basi itazungushwa huko ifanye biashara au ifanye kitu, au aidha nimkopeshe mtu atanilipa na riba ya juu.
Yaani lazima kwanza lazima uweze kutofautisha kuhusiana na swala la kuweka akiba na swala la kufanya uwekezaji. Hayo ni mambo mawili tofauti.
Asante, tupe darasa.
Hebu tupe darasa kwanza.
Yaani kwamba unajua unapoweka akiba maana yake ni kwamba kwenye kile kipato unachokipata, tuashumu mshahara wako unaopokea Crown, maana yake ni kwamba unaopokea kama ni milioni 5, maana yake ni kwamba ni 100% hiyo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ina maana kwamba 50% ya ile fedha ambayo unaipata, maana yake ni kwamba unaweza kuitenga katika bajeti yako ikaenda katika matumizi ya kawaida, na 30% ikaenda kwenye masuala yako mengine ya labda ya uwekezaji, biashara na vitu vingine kama hivyo. Sasa ile 20% maana yake ni kwamba unaichukua unaifanya kwamba hii ni akiba. Yaani kwamba hii ndio akiba. Kwa hiyo akiba haimaanishi kwamba inaenda kukupa, yani ni kama vile ndio unafanya biashara. Hapana, ili mradi kwamba tunasema kwamba ikae sehemu ambayo haiendi kukumbana na makato, angalau kwamba hata ikikaa kule ikiongezeka shilingi 10, shilingi 20 sawa.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba unapoweka akiba kwamba ni tayari kwamba umeingia kwenye mfumo wa kufanya biashara unahitaji kupata. Unapozungumzia swala la kwa mfano kwamba umeweka pale unahitaji kuona kwamba inaendelea kuongezeka, maana yake ni kwamba hiyo ni investment unafanya.
Walter, muda unatutupa mkono.
Yes.
Unahitaji kuwa na kipato cha kiasi gani ili uweze kuweka akiba?
Unajua hata mtu anayepata shilingi 10,000 anaweza kuweka akiba. Hakuna kipato maalum kwamba hiki ndio unaweza kuanza kufanya kuweka akiba. Unajua kuna takwimu nyingi zinazokuwa zinaeleza masuala ya namna ambavyo unaweza ukawa unaweka akiba. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia zama za kale unaweza kuona wakina mama wengi walikuwa hawaweki akiba, hata kuwa na akaunti za benki. Lakini sasa hivi akina mama wana akaunti za benki na wanakimbizana kitakwimu na wanaume. Kwa hiyo swala la akiba ni wewe mwenyewe namna ya kujitengenezea bajeti yako na kusema kwamba katika hili basi kuwe na kiwango fulani, kwa sababu hiyo unapojiwekea akiba ndio inaweza kukuja kukusaidia baadaye. Sasa yale mawazo yako ya kibiashara, vile vitu fulani unavyotaka kuvifanya, unapoona sasa wapi nitapata pesa ya kwanza, unaangalia kwenye akiba yako kuna nini. Nataka kuanzisha duka langu la vifaa vya magari, kwenye akiba yako kuna nini? Hiyo ndio ya kwanza inapaswa kuwa ni mtaji wako. Yes.
Walter, kati ya mwanamke na mwanaume kwenye tabia ya kutunza na kuiendeleza fedha, kwa ufupi tunaomba tofauti zao.
Ukiangalia kiukweli ni kwamba bado wanaume wanaonekana kwamba wana tabia ya kutunza fedha ukilinganisha na akina mama kutokana na matumizi. Ukiangalia kwa takwimu iliyotolewa labda na jarida moja la New York ambalo linachunguza masuala ya utajiri, waliweza kusema kwamba wanaume wanasevu kuanzia dola 7,000 ukilinganisha na kina mama ambao wanasevu dola 3,000. Ni kutokana na kwamba wao wana spending kubwa ya fedha ukilinganisha na sisi. Brother, ili shati unaweza kuanza nalo na mwakani ukaendelea nalo. Kwa kina mama ni tofauti kabisa.
Safi kabisa.
Siwezi.
Atahitaji begi lingine, akisikia imetoka kampuni fulani anakwenda. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kama anafanya saving kiwango chao kinakuwa ni kidogo ukilinganisha na wanaume. Yes.
Walter, kwa kumalizia hii elimu, tuanzie kwenye kodi, uwekezaji na saving. Watoto wetu au sisi kuanzia chini hatupati, ni kipi unashauri?
Ni kwenye mifumo yetu ya elimu, na unaweza ukadhania kwamba unajua kuna maprofesa wana uprofesa lakini haya mambo hawayaelewi.
Aha.
Kuna watu ambao wana PhD lakini haya masuala ya kifedha kiukweli Watanzania hatujapata bahati wengi ya kuweza kuipata vya kutosha. Utajikuta kwamba umesoma sociology, umesoma masuala yako ya journalism, lakini unakuta kwamba masuala ya kifedha haupewi sana darasa ya namna ambavyo unaweza ukaendana nayo. Kwa hiyo ni Tunahitaji kuona pia haya masuala ya kifedha yakiingizwa sana katika mitaala yetu kwenye kila engo, angalau hata mtoto mdogo aanze kuelewa kwamba namna ya kuweza kujitengenezea utaratibu huu wa kujiwekea akiba, angalau kwamba hata anapopewa hela ya kwenda shule shilingi 1000 aanze kujitengenezea kwa utaratibu kwa kuhifadhi hata shilingi 50, itamsaidia kwa maisha ya baadaye.
Aisha Mwanyilu huku YouTube anasema ni wachache sana wanaoweka akiba kwa sababu uchumi upo juu, pesa haiwekeki.
Ukweli ni kwamba hata ukiwa bilionea unaweza ukajikuta unashindwa kujiwekea akiba. Akiba ni tabia pia. Kujiwekea akiba ni tabia. Sidhani kwamba labda akipokea milioni 10 au milioni 50 ndio ataweza kujiwekea akiba. Anaweza akaipata hiyo na bado akashindwa kujiwekea akiba. Kwa sababu kuna mtu mwingine ana biashara, anahisi kwamba kwa sababu nina akaunti ya biashara, nina biashara fulani, anahisi hiyo ndio akiba. Hiyo sio akiba.
Nani ana jukumu la ku reinforce hii tabia?
Hiyo ni uwekezaji.
Nani? Yaani mimi nafundishwa na nani?
Kuanzia shuleni, wazazi hivyo, angalau iweze kuendelea na hivyo ambavyo vyombo vya habari wanatuita na kuzungumza, maanake ni kwamba watu sasa wanaendelea kupata elimu juu ya masuala haya.
Aha. Walter, umetuambia hapa kibubu sio njia nzuri ya kuweka fedha, na wengine wameenda mbali, wanaweka fedha chini ya godoro, wengine wana chini ya mito, wengine
Chini ya mito.
Yes.
wanachimba ndani na nini, yani kila mtu ana njia yake. Hapa YouTube namwona Di Maria JR Di Maria, yeye anasema kibubu ni muhimu sana kuwepo nyumbani. Unambadilishaje mtazamo mtu kama Di Maria?
Unajua kuna namna ambavyo watu wanaziogopa sana hizi taasisi, hasa hizi taasisi za kifedha. Wengine wanahisi labda ni kwa ajili ya wasomi au wanahisi ni kwa ajili ya wafanyabiashara, na vile zilivyokaa katika muonekano wake wanaona kwamba hivi kweli mimi naweza nikapeleka shilingi 1000 yangu kama namna ya kufanya saving, naweza nikapeleka shilingi 10,000. Lakini mbona mambo yamekuwa ni rahisi sana kwamba sasa hivi unaweza kuingia kwenye simu yako na bado ukatuma fedha yako benki bila hata kwenda benki, si ndio? Kwa hiyo ile wakati ule watu wengine walikuwa wanaona kwamba mimi siwezi kwenda kufunga foleni pale benki fulani, nikaenda kuweka shilingi 10,000, nikaenda kuweka shilingi 5,000. Lakini mambo yamekuwa ni rahisi, mifumo ya kidigitali imerahisisha. Kwa hiyo hiyo hofu ya watu ndio iliyowafanya wakaanza kutengeneza hivyo vibubu. Kwa hiyo tumuombe bibie hapo aondokane na hiyo hofu. Sasa akubali kufungua na kuona namna gani ya kuweza kuweka hiyo akiba yake.
Tunaogopa makato. Makato. Kwenye kutuma makato.
Makato. Sawa sawa. Temidayo.
Ukiweka kwenye kibubu ukaenda kuweka kwenye mtandao wa kifedha watakukata tu.
Kwenye kibubu hatukatwi.
Ni utazikusanya tu, lakini mwisho
Kibubu.
Kibubu ni changu.
wa siku utazipeleka kwenye mtandao fulani itakatwa tu.
Nyumba itaungua, pesa zako zitawaka moto.
Nyumba itaungua, wezi watavamia, kwa sababu mwisho wa siku wengine wanashindwa kujizuia.
Unakijua kibubu cha chuma?
Wengine wanajishindwa kujizuia. Kibubu changu mimi tokea Januari naweka hela, watu vijana wanasikia mwezi wa 12 huo hapo, Christmas hiyo hapo, wanaingia ndani.
Mnakijua kibubu cha chuma nyinyi au mnaongea hapa?
Mimi kwenye mambo ya kusave haya bwana, kuna siku moja nilisimama na bosi wangu mmoja anaitwa Aima kwa dakika 5. Alinipa darasa la kusave hela. Nikatingisha kichwa nikasema sasa siku zote kwa nini sikuwahi kufundishwa? Alinielekeza kuhusiana na hati fungani, namna ya bonda.
Yes.
Akaniambia ukichukua hela sehemu labda umekopa, usiende kuitumia ile hela.
Yeah.
Nenda kanunue bondi. Ukishanunua bondi, unaweza kukopa 90% ya ile bondi. Kopa ile 90% afu iache ile bondi, nenda katumia. Wakati ile inaendelea kumultiply kule, utaweza kulipa deni lako kupitia hiyo bondi.
Yes.
Alinifundisha darasa zuri, nikasema wow, this is.
Yes.
Kwa hiyo nadhani hiyo elimu ya hati fungani ni nzuri sana.
Watu wengi hawana, kwa sababu hata nimewahi kwenda kufanya semina kwenye maeneo, kwenye ofisi za kiserikali, lakini haya mambo hawayaelewi kabisa, hawajui kabisa.
Hatujui.
Tena unakutana na manager kwenye ngazi kubwa kabisa, haelewi kabisa haya masuala.
Anatumbua tu.
Yes. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli inabidi wakati mwingine waone namna gani ya kuwekeza huko watu waweze kupata hii elimu.
Na kama ulivyosema tu ianze hii elimu ianze kutolewa kuanzia chini kabisa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yes.
Kwenye Instagram tuliuliza swali, Edo Swaga anasema anatumiaga app ya Money Manager kujua balance yangu ya kinachoingia na kinachotoka kupitia matumizi yangu kila siku, kuhusu inanisaidia sana.
Sawa. Lakini huyo hajajibu swali.
Yeye anasema namna anavyojua matumizi yake na kusave.
Pengine inamsaidia kubalance checks zake.
Sisi tuliuliza unaweka akiba?
Huyu anasema mimi siwekagi akiba. Anaitwa Zumba.
Ndio.
Maana mshahara mwenyewe 150,000.
Bora kasema ukweli.
Huna baya.
Akiba kwangu ni ndoto. Huyu mwingine anaitwa Nzali Drazen anasema per month, yani kwa mwezi mshahara wake anagawa katika makundi matatu. Moja ni mahitaji yake ya muhimu 50%.
Mbili ni vitu visivyo na umuhimu ila anavihitaji, 30%. Alafu namba tatu 20% ndo anatunza. Huyu kuna video ya YouTube moja aliitazama, naijua.
Sawa. Tuna dakika moja imesalia. Tulikuwa na Walter hapa, tukiwa tunaelekea kumaliza, kuna mtu ameuliza swali hapa YouTube, anasema akaunti ya malengo ile ina faida gani kwangu nikiweka pesa kule?
Kama saving.
Anasema akaunti ya malengo.
Si unajiwekea malengo yako kwamba unataka kujenga nyumba yako, unataka kununua gari, unataka kuja kuanzisha biashara fulani au kitu fulani.
Kwamba kama nataka kujenga nyumba. Mtemi aliniambia amefungua kama hiyo wiki iliyopita kwa sababu yeye ni campaign manager wa mgombea kule mtaani kwao.
Yeah.
Kwa hiyo anasema kwamba ameanza kuweka pesa kwa ajili ya mambo ya
Kampeni inafanya ya bajaji na bodaboda.
Mambo ya serikali za mtaa.
Sawa bwana Walter, asante sana.
Shukrani sana.
Umetupa elimu nzuri sana leo kuhusiana na
Asante sana. Elimu hii ni kidogo, tunahitaji kuitoa kwa ukubwa zaidi.
kabisa, na sisi
Tunategemea Benki Kuu watasema jambo.
Naam.
tutaendelea kukualika hapa bila kuchoka ili uendelee kutupa elimu na madini kama haya, kwa sababu maswali ni mengi na watu wengi. Kama maoni ya mtu mmoja pale anasema yeye haweki akiba kwa sababu mshahara wake ni 150,000, lakini umetuambia hata ukiwa na 10,000 unaweza kuweka kipato, ila unaweza kuweka akiba kwa sababu kuweka akiba ni tabia, na Temi hana tabia hiyo.
Yes. Yes. Yeah.
Hapo hapo kwenye tabia hapo.
Tabia ya fedha. Kwetu kule kaskazini unazaliwa na tabia ya hela.
Sasa ni ile kuiweka, ni ile kuitumbua.
Vyote.
Au ni mnawekeza tu, mnawekeza tu.
Kila kitu, kila kitu.
Sawa jamani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.